Wazazi wa Kitanzania, msiwaachie watoto wenu walelewe na mitandao, siko salama, tunaharibu kizazi chetu. Na ndiyo maana Mheshimiwa Naibu Spika, hapa nimesema mwaka huu wa fedha tutakwenda kufanya mapitio ya sheria ya usalama mtandaoni, kurekebisha mambo mawili makubwa. Moja, kuwalinda watoto na mitandao. Na nitawaomba wabunge wakati wa utunzi wa sheria hii, kila mmoja hapa mzazi, tushirikiane tuwalinde watoto wetu. Hata huko walikoanza, wameanza kuzuia watoto wasiingie kwenye mitandao kwa sababu hawako salama. Tuwapeleke kwa break, tuone namna ya kwenda. La pili kubwa tutakalolileta kwenye hiyo sheria ni namna ambavyo mtandao unaweza kutumika kwenye masuala ya ugaidi ili tuilinde nchi yetu. Kwa hiyo mambo mawili, usalama wa watoto mtandaoni na swala la mambo ya ugaidi. Sheria hiyo tunaileta katika mwaka huu wa fedha, tuipitie kwa pamoja. Nakubaliana na hoja ya namna ambavyo tunaweza kutumia miundombinu ya mawasiliano ya kampuni tofauti wakashirikiana kwa ajili ya kutoa huduma. Nchi zote za wastaarabu hivi ndivyo wanavyofanya, na mimi nakubaliana na nyie. Nimechukua ushauri wenu. TCRA wako hapa, wakae na makampuni ya simu, tulimalize hili jambo. Tupunguze watu kutembea na simu 5, 6, 7, hakuna sababu. Unaweza kuwa na laini moja ukatumia mnara wowote unaokuta, ili mradi ni mnara wa mawasiliano. Watanzania wanataka kuenjoy huduma. Nakubaliana na nyinyi na tutakwenda kufanya. Swala la waandishi wa habari. Waandishi wa habari wako salama chini ya mikono ya Rais Samia. Ni wakati wake ambapo tumeshuhudia uhuru mkubwa. Tumepanda kutoka nafasi ya 43 mpaka nafasi ya 96 na 97 kwa wakati mmoja, haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Na yeye ndio ambaye anatuvuta shati mara kwa mara akisema, Nape, wapeni uhuru, zungumzeni, wapeni ulezi badala ya kuwa polisi wao. Na hili linakwenda salama. Tutasimamiana kuhakikisha madeni ya wanahabari yanalipwa ili vyombo vya habari visife. It is unfair, tuna vijana wameajiriwa kule, tusipowalipa maanake wale vijana watakwenda barabarani. Mimi nakubaliana na nyie waheshimiwa wabunge, na nadhani kuna haja ya kuwa wakali kidogo, hasa wa taasisi ambazo zinaona kama vile hizi huduma ni za bure. Kuna watu wanafanya kazi, kuna watu wanatoka jasho, kuna vifaa vinatumika, kuna uwekezaji umefanyika, kuna kodi zinalipwa. Kutowalipa ni uharamia ambao hatuwezi kukubali. Na mimi nakubaliana na nyinyi, twendeni tuwalipe, tusonge mbele. Mengine Mheshimiwa Naibu Spika, tumeyachukua, ni ushauri tunaufanyia kazi. Waheshimiwa wabunge, naombeni tupitishe kwa kauli moja bajeti yetu, wacheni tukawatengenezee Tanzania ya kidigitali.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.